Hafla hii ya makabidhiano ya magari haya 51 kwa taasisi za wizara yetu ni ukumbusho kwamba Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani ni moja ya washirika muhimu wa maendeleo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu mpaka sasa umewezesha kuendelea kwa shughuli za uhifadhi kwenye maeneo haya Selous, Serengeti na Nyerere, ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama kwa kugharamia vifaa vya doria kwa askari, ununuzi wa magari 51, ununuzi wa ndege ambayo imelenga msaada kwenye shughuli za doria za anga na matengenezo ya jumla ya magari 104.
Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa ya mahusiano haya tulionayo kati ya serikali ya Ujerumani na serikali ya Tanzania katika nyanja tofauti. Ameendelea kutoa wito tuendelee kuimarisha mahusiano haya ambayo pia yanasaidia sana kuunganisha Wajerumani na Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais anaendelea kuipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii na bodi zake za wadhamini na mashirika yetu ya TANAPA, TAWA, lakini pia Ngorongoro pamoja na timu za utekelezaji, namna mnavyofanya kazi zenu katika kuhifadhi maliasili zetu hapa nchini. Serikali ya Tanzania inathamini sana na kutambua uungwaji mkono na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania wenye thamani ya euro milioni 20. Mikataba ya utekelezaji wa mradi huu kwa sasa inatekelezwa kwa pamoja kati ya TANAPA, TAWA na Frankfurt Zoological Society kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Hivyo ni muhimu sana hifadhi husika kupanga mpango mzuri wa matumizi haya ya magari haya ili yalete manufaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunafanya patrol za kutosha kuweza kuwazuia wawindaji haramu, lakini mbili, kuingia kwa mifugo holela kwenye hifadhi. TAWA juzi mmefanya kazi kubwa ya kuondoa tembo maeneo ya wilaya ya Nachingwea na Liwale kuwarudisha huku ndani. Sasa hili ni usumbufu ambao sio lazima. Kwa kikao chao cha mifugo cha jana na leo tumewaambia watoke na maazimio.